Mziki wa bongo sasa hivi unahitaji ujibrand. Wewe umejipanga vipi kwenye kujibrand?
Kwanza nimekaa, unajua nimeproduce kwa muda mrefu kidogo. Nimekaa na wasanii baadhi, najua ni kitu gani wanakifanya, nasikiliza sana nyimbo za kwetu hapa, naangalia nini kinafanyika, ushanielewa. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuingia na mimi in front.
Kwa sababu kunalipa na huko.
Ya, kwa sababu no, kwa sababu nimeona ni niingie ili niweze kufanya na mimi, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo naona maybe vimemiss, kwa hiyo nataka nijaribu na kuviweka sawa. Ushanielewa? Kwa hiyo nimekuja na vitu tofauti. Na nimekuja na style kidogo tofauti ya uimbaji. Kwa hiyo kitu ambacho nahitaji ni watu waweze kukaa tayari, waweze kusikiliza Elly da Bway anakuja na kitu gani. Soon tu hapa watapata kitu.
Unasema umekuja na style tofauti.
Yeah.
Je, tutegemee ni style gani ya mziki? Kwa sababu tofauti ukisema R&B wapo wanaoimba R&B, ukisema bongo crunk wapo wanaoimba bongo crunk.
Yeah.
Wewe umekuja na style gani ya tofauti kweli to prove kwamba Elly da Bway amekuja na kitu tofauti?
Kitu cha kwanza upande wa idea, unajua. Kitu cha pili upande wa labda naweza nikasema ni nyimbo yenyewe, yani mtu akisikiliza anapata ni kitu ambacho sicho kile ambacho amekizoea siku zote. Unajua? Kwa mfano wasanii sasa hivi ukikaa katika radio ukisikiliza nyimbo nyingi sana unakuta ni kama zina yani unaweza ukasema ni nyimbo moja au zimefanywa na mtu mmoja.
Narudia.
Unajua? Lakini kwa hiyo nimejaribu kufanya kitu tofauti ili kuonyesha watu kwamba kuna vitu kama hivi pia vinaweza vikafanyika, kuna kitu kama hichi kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo watu waweze kubadilika kidogo, tusifanye kitu kile kile kila siku.
Msanii anapokuwa mpya kwenye game ya muziki kuna vitu vingi anatakiwa ajifunze, kwanza heshima, muonekano na vitu vingine.
Yeah.
Tuambie wewe kama Elly da Bway, I mean, let me call you Elly. Wewe kama wewe, kitu gani ambacho unacho tofauti na wasanii wenzako wengine?
Kwanza, kitu cha kwanza lazima uwe na nidhamu ya kazi. Unajua, hicho ndio kitu cha kwanza. Yaani msanii lazima uheshimu kazi yako. Lazima ujue unafanya nini. Unajua? Sio kwa msanii tu, hata producer. Yaani hata waliofanya kazi na mimi wanajua kabisa kwamba Elly da Bway yukoje. Naheshimu kazi yangu, ushanielewa? Napenda kazi yangu na nidhamu pia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu nadhani ambavyo vitanifanya labda niweze kufika mbele zaidi na kuweza kuonyesha kwamba wasanii wenzangu kwamba tufanye hivi ili tuweze kufika.